Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Aprili 2, somo linasema neno ndiye chakula chetu cha kiroho. Mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Yohana 6:35. Na tuombe. Asante Baba kwa upendo wako maishani mwetu. Asante kwa kutuamsha salama tunapojifunza leo maandiko yako matakatifu. Tufundishe, yatusaidie katika maisha yetu, tubadilishe, tuenende sawasawa na mapenzi yako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kuna wengi katika zama hizi za ulimwengu wanaotenda kana kwamba wana uhuru wa kuhoji maneno ya asiye na ukomo, kupitia upya maamuzi na sheria zake, wakiidhinisha, kuyarekebisha, kuyatengeneza upya na kuyabadilisha kama wapendavyo. Kamwe hatuwezi kuwa salama tunapoongozwa na mawazo ya wanadamu, lakini tunaweza kuwa salama tunapoongozwa na Bwana. Asema hivi, hatuwezi kuweka amana wokovu wa nafsi zetu kwenye kiwango chochote cha chini zaidi ya kuweka maamuzi ya mwamuzi asiyekosea. Wale wanaomfanya Mungu kuwa kiongozi wao na neno lake kuwa mshauri wao wanaiona taa ya uzima. Maneno ya Mungu yaliyo hai huiongoza miguu yao katika njia nyofu. Wale wanaoongozwa hivyo hawatathubutu kuhoji neno la Mungu, bali wanashikilia daima kuwa neno lake huwaelekeza. Wanaipata imani na dini yao kutoka kwenye neno la Mungu aliye hai. Ni kiongozi na mshauri ambaye anaongoza njia yao. Wanatembea chini ya uongozi wa Baba wa Nuru, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Yeye ambaye rehema zake kuu zipo juu ya kazi zake, anaifanya njia ya wenye haki kuwa nuru ing'aayo, ambayo inaangaza zaidi na zaidi hata katika siku kamilifu. Lazima neno la Mungu liwe chakula chetu cha kiroho. Mimi ni mkate wa uzima, asema Yesu. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe, na yeye aniaminie mimi hataona kiu kamwe. Ulimwengu unaangamia kwa kukosa ukweli safi na usiogoshiwa. Yesu ni ukweli, maneno yake ni ukweli, na yana thamani kubwa mno na umuhimu wa kina kuliko yanavyoonekana kwa juu juu. Akili ambazo zinahuishwa na Roho Mtakatifu zitatambua thamani ya maneno haya. Kwa dhamiri yake, kila Myahudi mwaminifu alisadiki kwamba Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu, lakini moyo katika kiburi na tamaa yake kuu haungeheshimu amri. Wakati ukweli unachukuliwa kuwa ukweli na dhamiri pekee, wakati moyo hauamshwi na kufanywa kuupokea, akili pekee huathirika. Lakini ukweli unapopokelewa kama ukweli moyoni, unapitia dhamiri na kuiteka nafsi kwa kanuni zake zilizo safi. Unawekwa moyoni na Roho Mtakatifu ambaye anafunua uzuri wake akilini ili kwamba nguvu yake ibadilishayo iweze kuonekana katika tabia. Dini ya kweli imefungamanishwa katika neno la Mungu na inajumuisha kuwa chini ya uongozi wa Mungu Mtakatifu katika mawazo, maneno na matendo. Yeye ambaye ni njia, kweli na uzima humpokea mwombaji mnyenyekevu, mwenye bidii na wa dhati na kumwambia, nifuate.
Humwongoza katika njia nyembamba ifikiayo ukamilifu na mbinguni. Na wote ambao wanaamua kumfuata Bwana kikamilifu wataongozwa katika njia ya ufalme. Utasoma katika The Review and Herald la Machi 29, 1906. Huu ni mwisho wa somo letu la Aprili 2. Neno ndiye chakula chetu cha kiroho, na tuombe. Asante Baba kwa somo hili, tunajikabidhi kwako. Tufundishe, tuzidi kuyaishi sasa na mapenzi yako, kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu